Safi.
Kuna jamaa kavamia huko.
Tumemwona, tumemtoa nduki. Hii shughuli ya kwetu sisi Simba. Ukijipendekeza kuruka tunakula nawe. Amekuja huku nataka ubwabwa wa kwako na nyinyi na hamasa yenu. Na ndio maana nimemtoa nduki.
Kwamba mtaki majirani.
Hatutaki.
Kisugu vipi?
Hatuna urafiki katika hili, ngoja tumalize baadaye ndio tutakuwa marafiki. Hii shughuli ya wana Simba, tunahitaji kila jambo lifanywe na mwana Simba. Kwa hiyo ukija kujipendekeza na miangi yako joka joka, tunakutoa nduki.
Yaani hamtaki utani.
Hatutaki utani katika hili. Hii ni vita. Vita point 3 hii. Vita kwenda kufanya vizuri katika shirikisho barani Afrika. Udugu hamna.
Udugu ma.
Na ndio maana kaja akajipendekeza, tumeruka naye. Nafikiri ulikuwa shahidi eh? Tumeruka naye.
Alafu nasikia bana na ujanja wako wote leo umeibiwa miwani.
Miwani sikuibiwa, nimepoteza. Tafsiri mbili tofauti.
Umeibiwa bwana.
Nasema hivi, mawani nimepoteza. Na hii leo mara ya pili, wakati natoka nyumbani niliangusha. Nikatafuta, nikafanyaje? Nikaipata. Na kwa hiyo huku nimepoteza kwa bahati mbaya, sikuibiwa. Mtoto wa mjini haibiwi bwana.
Umesikia Ahmed anakuambia uipati.
Kuibiwa anaibiwa mtu mmoja tu. Kuibiwa anaibiwa yule aliokuja kwa hivi ndo kaibiwa, mimi nimepoteza.
Ahmed anakuambia uipati tena hiyo.
Labda anajua tabia za huku kwa sababu mtu kwao ndo kwao huko alipozaliwa. Kwa kama anajua anasema mimi nimepoteza sipati, inshallah. Na imani kwamba nitakwenda kufanya utaratibu nitapata maani mengine.
Kwa masaa hizi uwanja utajaa kweli ndugu yangu?
Uwanja unajaa katika uwanja Benjamin Mkapa, sina hofu nalo ile hata kidogo. Najua wana Simba na mahaba ya timu yao. Najua kwamba wana Simba tunachohitaji tarehe 27, inshallah na imani kwa Mwenyezi Mungu watakuja katika uwanja Benjamin Mkapa na watasupport timu. Kwa sababu siku ya tarehe 27, siku ya Jumatano, tuna matukio mawili makubwa kwenye nchi. Kwanza tuna tukio la uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tuna tukio kuiona Simba inakwenda kucheza katika uwanja Benjamin Mkapa. Na imani tutapanga muda, tutakwenda kushiriki katika matukio yote. Tutaanza kushiriki kwenye tukio la uchaguzi, lakini pia tutakwenda kushiriki na kwenda kumaliza katika tukio katika uwanja Benjamin Mkapa dhidi ya Bravo.
FC Bravos wale wagumu wanaonekana.
Kweli ni timu nzuri, sio timu ambayo ya kuidharau. Na imani mna kumbukumbu wamecheza na Coastal Union, wameondosha katika uwanja wa nyumbani kwa maana walicheza Chamazi. Lakini sisi kama Simba tunaingia kwa mentality kubwa, tunaingia kwenye spirit kubwa kwa sababu tunamheshimu kila mmoja anacheza naye. Inshallah kwa mwalimu Fari wameandaa timu yake, management wamemaliza kazi yao, kikubwa imebaki kwetu sisi mashabiki kwenda uwanjani, kwenda kutoa support. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tunakwenda kufanya makubwa katika mashindano ya shirikisho mwaka huu.
Upande wa pili wanasema mmepooza, yani mnakula za uso vibaya mno.
Wamepoza leo wanakuja kudoa ubwabu hapa. Wao wenyewe wameona umuhimu wa shughuli yetu, wamekuja wajaja. Na ndio maana tumewafukuza. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Lakini kikubwa nichukue nafasi hii niendelee kuwaombea wachezaji wetu waendelee kuwa na afya njema. Tutakutana katika uwanja Benjamin Mkapa.
Salima nani wa Mpenja TV na kupata mambo vipi?
Poa vipi?
Safi, habari yako?
Niko vizuri sio?
Uko vizuri zaidi yako.
Unamwambiaje Kisugu kwa mbali?
Namwambia Kisugu mara 4 mfululizo hajaifunga Yanga. Anaifungaje ifungaje Yanga? Ili process za kuifunga Yanga anitafutie process za kuifunga Yanga mpaka leo. Aniambie Kisugu, yeye kama Kisugu anaijaji vipi Yanga mpaka leo? Anaijaji Yanga kwa kufungwa na Azam, anaijaji Yanga kujifurahisha moyo wake kwa kufungwa na Tabora FC. Aikumbuke Yanga hiyo inafungwa na Tabora FC. Leo 5 anaenda kucheza Aridi ya Ucho, namba 4 anaenda kucheza Mwamnyeto, au 4 anacheza Aridi ya Ucho, 5 anaenda kucheza Mwamnyeto. Hiyo Yanga hiyo hiyo.
Bana, dabi imeamshwa upya dabi.
Kwanza muangalie mtu anayesema upeo wake ukoje katika anayozungumza. Swala la kufungwa mara 5, huyu ajui, hana historia, umri wake unamhukumu. Aende akaangalia kuanzia mwaka 2010 Yanga anafungwa mara 6 mfululizo, huyu kwenye mpira bado. Lakini kibaya zaidi anasema nenda kaangalia Yanga gani iliyofungwa. Subiri basi, zamu yangu.
Kisugu, please wait, please wait my brother.
Zamu yangu. Subiri basi kwanza.
Wait my brother, please wait.
Ngoja, kuna hoja lazima ujibiwe.
Jina lako nani vile?
She.
Latifa.
Latifa wa Mpenja TV. Latifa, dakika moja. Nakwambia hivi. Asante. Latifa, nakwambia hivi. Kisugu asiniambie mambo ya historia. Leo tukitaka tumzungumzie Maradona kwenye mpira tutakuwa tunakosea. Tukitaka tumzungumzie sijui nani marehemu nani Pele tutakuwa tunakosea. Leo tunamzungumzia Messi, tunamzungumzia nani Ronaldo, tunamzungumzia Neymar, tunazungumzia kina Maelea, yaani hao wachezaji ambao kina Mbappe, wachezaji ambao wa leo. Wao sinazungumzia mimi miaka 50 kweusi. Mimi sijazaliwa na nizungumzia vipi historia?
Na ndio maana Tifa nimesema angalia mtu gani unayezungumza naye.
Mimi nazungumza mara 4 mfululizo anaifungaje?
Anazungumzia mpira utaki nini? Historia. Wao wanajiita bingwa wa kihistoria. Kwa hiyo kwa kutumia Mpenja TV awaambie leo marufuku Dar es Salaam Afrika kuita bingwa wa kihistoria, mpe mic.
Kwa nini uniambie hivyo? Wewe umenifunga mara ngapi ndani ya hiyo bingwa historia? Umenifunga mara ngapi?
Yeye amesema mimi kwa nini natoa historia?
Yeye historia haitaki.
Tuitoe nje ya kihistoria, amenifunga mara ngapi Latifa?
Tulia basi kwanza, tulia basi, tulia basi. Tulia basi.
Anijibu.
Tulia shehe.
Anijibu Latifa.
Tulia basi.
Mimi na
Wewe umesema mwenyewe. Mimi nakwenda katika utaratibu wako mwenyewe.
sawa.
Wewe umesema hutaki historia. Mwacheni ndugu yangu.
Wait, huyu Kisugu brother wangu.
Ati tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia basi.
Kisugu ni brother wangu. Tumekutana sehemu kibao.
Tulia, tulia. Tulia basi. Tulia basi.
Kurasini.
Shehe, unaongea na mimi.
Kisugu brother ya.
Wewe kaka yako mimi.
Sana.
Kwanza unapokiri kaka yako, kwa maana mimi najua kuliko wewe.
Sana.
Unapozungumzia historia, huwezi ukazungumza football bila kuishi kwenye historia.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana hii leo Yanga wanajiita mabingwa wa kihistoria.
Kwa kihistoria ndio.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wanachukua histori za nyuma. Na ndio maana nikasema kama tunakubaliana Yanga mabingwa wa kihistoria, lazima historia tuikubali, hatuwezi kufanyaje?
Ndio. Ndio.
Kuikataa. Na ndio maana leo umekwenda kumzungumzia Messi kwa sababu ya historia. Umekwenda kumzungumzia nani Pele kwa sababu ya historia. Kwa hiyo historia haifi kwenye football. Historia inafanyaje? Inakwenda. Ukienda katika historia za kuhesabu, tunakubaliana kwamba sisi kuanzia mwaka 2010 tuliwafunga Yanga mara 7 mfululizo.
Sawa.
Huwezi ukaikataa hii historia. Kama unaikataa ili tukubaliane, huwa leo Yanga sio mabingwa wa historia kwenye Mpenja TV huwa.
Mimi siwezi nikaiua Latifa. Nisikilize basi. Kwa nini uniulize kwa nini?
Kwa nini?
Nacheka kwa dharau. Tulia basi. Naongea na Kisugu au naongea na wewe? Najibu watu 200 kwa dakika hii moja. Njoo na wewe hapa kwenye hoja basi. Latifa hawezi kuniuzi.
Kuuzi hawa.
Mpira sio vita. Mpira ni furaha, burudani. Uongo kweli kakaangu? Iko hivi Latifa. Mpira ni kitu ambacho alichoniambia Kisugu kwamba mabingwa wa kihistoria mara 4. Mimi namwambia mimi kama mimi nimemuuliza ataifungaje Yanga ndani ya hii mara 4 niliyomfunga mimi, asijipe furaha yeye kwa sababu mimi nimefungwa na Tabora, kwa sababu nimefungwa na Azam. Anijibu hilo Kisugu.
Aha.
Unamfungaje mtani?
Ili uelewe kwamba Yanga anafungwa, jipe muda, jipe wakati, muombe Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema, utakuja kuona Yanga inafungwaje na Simba Sports. Muombe Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema, utakuja kuona Simba na Yanga anafungwa na Simba Sports. Lakini mdomo wangu nikufundishe. Umetoa hoja hapa ndogo sana, lakini mimi sikulaumu kwa sababu uwezo wako kwenye mpira naujua. Umesema nenda kaiangalie Yanga inayofungwa inafungwa na nani? Aucho anacheza namba 5. Sasa swali moja tu.
Ndio.
Aucho mchezaji wa Maji Maji ya Songea.
Sio mchezaji wa Maji Songea.
Kwa hiyo akicheza ndani ya Yanga akifungwa itakuwa Yanga imefanyaje?
Imefungwa
Kwa hiyo Yanga wapigwa goli 3 na nani?
na Tabora.
Simba tunashangilia tusishangilie?
Kwa nini ushangilie kwa sababu amefungwa na Tabora?
Ewa, kwa sababu Simba na Yanga ni watani. Tulia basi, tulia basi. Unaweza ukanipa kumbukumbu.
Umeshikwa pabaya.
Tulia basi, usiondoke. Usiondoke.
Ondoke Latifa. Mimi nawatibu hawa.
Unaweza ukanipa kumbukumbu, ngoja basi.
Ndio.
Unaweza ukanipa kumbukumbu, kuna mechi duniani Simba Sports inafungwa wewe ukalia.
Ipo.
Ipi?
Ipo nyingi tu, mimi nimefungwa, mimi nimefungwa, mimi nimelia.
Sikiliza swali.
Ndio.
Ipo mechi Simba imefungwa kuna mwana Yanga analia?
Sio kulia, mimi sijafurahi ifungwe Simba.
Sababu?
Kwa sababu Simba mimi ni watani wangu, kwani sijapenda wafungwe.
Kwa hiyo mtani wako upendi?
Afungwe.
Kama mtani wako apendi wafungwe, unamtania muda gani?
Kuna muda ambao namtamia nikimfunga mimi.
Subiri basi kwanza.
Nikimfunga mimi.
Subiri kwanza. Simba anafungwa na Coastal Union ya Tanga.
Uwepo wa kumfunga mimi.
Unakumbuka maneno ya msemaji wa Yanga alisemaje baada ya Simba kusuruhu na Coastal Union ya Tanga?
Baada ya kusuruhu aliwapeni kwanza nyinyi mechi ngapi? Nyinyi aliwapeni mechi ngapi?
Nisikilize basi. Sikiliza swali.
Aliwapeni mechi ngapi?
Sikiliza swali.
Nijibu. Kisugu nijibu mimi.
Mechi 5.
Aliwapeni mechi 5. Mechi ya Coast ilikuwaje?
Tukaja tukasuruhu. Baada ya kusuruhu alisemaje?
Akasemaje?
Alilia akafurahi.
Alifurahi.
Msemaji wa Yanga akifurahi, Yanga imefurahi, Yanga imelia. Swali. Msemaji wa Yanga akifurahi, Yanga itakuwa imenuna imefurahi.
Amefurahi Ali Kamwe, sijafurahi mimi.
Msema Ali Kamwe anasemea nani?
Anayesemea Yanga kwani subiria kwanza.
Kwa hiyo subiri kwanza.
Nafsi ya Ali Kamwe mimi naibeba.
Ewa, swali zuri. Ukienda katika football lazima nafsi ya Ali Kamwe anakubeba.
Ndio.
Ali Kamwe haendi kwa matakwa yake.
Ndio.
Ali Kamwe anakwenda kuisemea Yanga. Kama unakubali Ali Kamwe anakwenda kuisemea Yanga, je, wewe kwenye Yanga umo haumo?
Nimo hapo hapo, narudi nyuma sasa, subiria.
Tulia basi, tulia basi, ngoja. Tulia basi.
Latifa dakika moja mimi namjibu nani Kisugu. Kwani pale alipokuwa ameongea kati ya Andazi na Mgunda tumchague nani? Mimi nilibeba nafsi ya nani ya Ali Kamwe. Anipe jibu yeye.
Swali zuri.
Ndio.
Nimesema Ali Kamwe akisema anasema kwa niaba ya nani?
Ndio. Anasema kwa niaba ya Yanga.
Wewe ni nani?
Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Kwa hiyo akisema wewe umo haumo?
Mimi sijawemo mimi.